Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wameanza kuchukua hapa, hizi ni interview za kwake Harmonize ambazo alikuwa amezifanya kipindi huko na POSHYQUEEN. Sasa hivi tunafahamu Harmonize bwana analialia huko Snapchat, anaomba POSHYQUEEN warudiane. Anaandika kwamba ujumbe wa kwanza ameandika kwamba I'm tired, nimechoka kupretend. Anasema I'm tired of pretending, I miss you bomboclat. Kwamba bwana nimechoka kuigiza, nimechoka kujifanya, nimekumisi bomboclat. Lakini pia ujumbe wa pili akaja akasema kwamba nyie dunia hii eti na mie leo nimekuwa king'ang'a. Manake anamwambia POSHYQUEEN kwamba da Poshi, dunia hii jamani, eti leo na mimi nimekuwa king'ang'a kwako. Manake Harmonize ameshindwa kumove on, anamhitaji POSHYQUEEN kwa mara nyingine tena. So amekuwa king'ang'a, ni kama ambavyo Zuchu waga wanamuita king'ang'a kwa Diamond Platnumz. So hata Harmonize pia anajiona amekuwa king'ang'a, amekuwa king'ang'a kwa POSHYQUEEN. Sasa watu wamekuja na kuchukua hii interview ya kwake Harmonize akizungumza hivi.
Mimi na miaka kwa mimi nilivyofikia, mimi na miaka 30 sasa hivi. Mwanamke kwangu mimi sio starehe tena. Mwanamke kwangu mimi ni partner. Sio, umeelewa? Ni mwenzangu ambaye tunaweza kukaa tukaweka mipango kwamba mimi najua hichi, mwenzangu anajua hichi, tukashirikiana tukafika. So afu mimi ni mtoto wa Kiislamu, siwezi nikawa tunaendelea, dini yangu hairuhusu. Uweza mimi baba yangu mimi sijamtambulisha je kwa baba yangu kwa sababu ataniuliza kwamba okay, what's going on? Baba yangu mimi like a pure Muslim, like sala tano kabisa. Kwa hiyo panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu akinijalia heri inshallah, nitafanya haraka iwezekanavyo tuweze kufuata taratibu za dini, tuweze kuwa wamoja. Tuna mipango mingi, tunafanya vitu vingi, tuna watoto, tuna future, tuna business tunafanya pamoja. Kwa hiyo she almost wife.
Hii interview wa Tanzania wameichukua na kuileta na kuanza kudiskasi. Wanasema kumbe Harmonize na Posh walikuwa na mipango mingi, mipango ya ndoa, wanabiashara wanafanya pamoja, wana mipango mingi ambayo waliipanga pamoja. Sasa hivi Harmonize POSHYQUEEN kuondoka, ndio maana jamaa ameanza kulia kwa sababu anaona zile mipango tulizokuwa tunazipanga mimi na Posh mbona zinaenda kufeli. Anasema kwamba yeye ana miaka 30 sasa, kwa anahitaji kuwa na mke, anahitaji kutulia kwenye ndoa yake, kurukaruka tena mambo ya ujana na nini. Harmonize anasema hayafai, na babake ni Muislamu, kwa hivyo anasema alikuwa hata hajawahi kumtambulisha POSHYQUEEN kwa sababu baba angehoji kwamba sasa sawa umemtambulisha huyu mama na nini, vipi kuhusiana na kumuoa? Naona bwana, kwa sababu babake ni mtu wa dini sana. Kwa hivyo anasema alikuwa hajafanya hilo, lakini walikuwa tayari wameshalipanga na kuliweka katika mikakati kwamba huu mwaka usishe, wanatakiwa wawe tayari wamesha ingia kwenye masuala ya ndoa. Unaona bwana. Sasa hapa comment za waja ni nyingi kweli kweli.
Mimi nilipofikia mimi na miaka 30 sasa hivi.
Kila mmoja amezungumza lake, ambapo huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema ila Harmonize bwana anatia kweli huruma. Huyu mwingine pia akaja akasema, kwamba shida ya kuipenda Yanga ndio hii. Anasema ndio maana anapata wanawake majini. Akaja akasema kwamba Muislamu gani unaishi na hawara nyumba moja bwana? Huyu akaja akasema kwamba analanikatu kwamba analanikatu vo mtihani Allah amfanyie wepesi Arabi. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba ndiyo hapo, ila kaisha jua kosa lake, inshallah Mungu amfanyie wepesi. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu naona demu kashamtapeli. Yakaja akasema kwamba bado bado, bado bado Harmonize tafuta mke bwana, achana na kulilia mtu anayezaliwa kwa kwamba anayezaliwa kwa wingi, kwamba acha kulilia mtu anayezaliwa kwa wingi duniani. Anasema mwache ngede brother.
Akasema kwamba anapunguza uzito kwa vidonge. Okay. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema nyoo, michezo tu hiyo. Yakaja akasema kwamba ache wivu wa kijinga sasa, kama anataka kutulia na mke. Yakaja akasema mapenzi ni magumu sana, kwa sababu kwamba anatumia mademo kwa kuwafanya kiki. Huyo akaja akasema maskini Rajabu akianza tu mipango na mwenza wake, mwenza wake anamkimbia. Kajala alivyo mvisha pete feki tu shwa, baada ya wiki akasepa. Yule Brianna naye hivyo hivyo, kaka sijui ana shida gani huyu. Yakaja akasema kwamba fanya uwaoe bwana, kwa sababu kwamba ila mjomba Nchumali. Yakaja akasema kwamba ila Harmonize, kwa sababu kwamba kweli wewe ni mtoto wa Kiislamu. Maana kipini na hereni umependeza kweli kweli. Akasema kwamba ndio shida ya mahusiano asiyokuwa na mipango. Mtu mwenyewe future kwamba mtu mwenye future anakutana na debe tupu, basi inakuwa ni shida tupu. Yakaja akasema pia kwamba jamani, kwani ninavyowatangazia nauza bidhaa za usafi hamuoni? Yakaja akasema pia kwamba sawa, yeye ni Muislamu, dini haimruhusu, ndo Hamisi michezo angali hajamuoa. Yakaja akasema kwamba umewahi kutumia njia gani kujaribu kupunguza kitambi au uzito mkubwa? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema yani mimi nikimuona Harmonize huwa siamini mapenzi. Kwa sababu kwamba Hamo anataka kwamba sasa Hamo anataka kulia nini? Huyu akaja akasema kwamba dada wasumbue huyu, ni kiki tu ya wimbo wake aliyomuomba Rayvanny Sensema. Mwingine pia akaja akasema kwamba Waislamu na dini yetu, mashallah, hata uwe na ya dunia mengi yamekuzonga. Mara nyingi tunakuwa proud na dini yetu no matter what. Muje mnipige nimekaa pale.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.